Mr. Pimbi anakosa gani? Mr. Pimbi anakosa gani?
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tumekutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? Bwana, bila shaka unafahamu siku mbili ama tatu zilizopita kuna tukio ambalo lilimkuta ama lilimkumba Mr. Pimbi comedian. Jamaa alikamatwa na polisi, jamaa alipigwa pingu na kuletwa kituoni hapa. Sasa PTV Tanzania tukasema leo tufike kwenye kituo cha polisi, kituo cha kati kwa ajili ya kufuatilia kitu gani ambacho kinaendelea hapa kituoni kuhusu Mr. Pimbi, lakini pia kama tutapata nafasi ya kuzungumza na polisi aliyemkamata Mr. Pimbi na kumuingiza kwenye hiki kituo, basi tutajua kitu gani ambacho kinaendelea. Twenzetu moja kwa moja kwenye kituo cha polisi, twende moja kwa moja kwenye kituo cha polisi ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho kilimkumba Mr. Pimbi. Mtazamaji, na hivi ndivyo tunaelekea kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kufuatilia tukio la Mr. Pimbi linaendeleaje mpaka dakika hii, kwa sababu watu wengi wanajiuliza labda Mr. Pimbi kakumbwa na tukio gani hadi kuweza kuingizwa kwenye kituo hiki cha polisi. Tuliona Mr. Pimbi amepigwa pingu, watu wengi waliweza kujiuliza kitu gani ambacho kimemkuta Mr. Pimbi. Mr. Pimbi tunamuona Mr. Pimbi akitolewa kwenye kituo cha polisi. Bwana, naona mshikaji bwana Mr. Mambo vipi?
Tuacheni kwanza jamani, mbona
Bwana, tupo kituo cha polisi kwa ajili ya kufuatilia tukio la Mr. Pimbi. Kama bwana Pimbi, mambo vipi?
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Bwana, pole sana.
Siwezi kuongea.
Pole sana Mr.
Naomba mniache.
mbona kamera nyingi jamani, hebu tuacheni kwanza kidogo basi.
Bwana pole Mr. Pimbi. Bwana, ngoja tuzungumze kidogo na Mr. Pimbi. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi? Mr. Pimbi, mambo vipi?
Siwezi kuongea chochote. Siwezi kuongea kitu chochote.
Bwana, pole sana kwa tukio ambalo limekukuta.
Boss, naomba tuondoke. Siwezi kuongea kitu chochote.
Zungumza kidogo kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, labda tukio gani ambalo limekukuta mpaka wewe kuweza kukamatwa na polisi.
Siwezi kuongea kitu chochote, nimesema siongee kitu chochote.
Ashawaambia hawezi kuongea kitu.
Si nimeshaambia siwezi kuongea kitu chochote. Kwa nini mna
Unaweza kuongea hata maneno mawili ama matatu ili mashabiki zako waweze kuelewa.
siwezi kuongea kitu chochote?
Babu, washa tuondoke.
Kwani mnataka nini jamani?
Washa tuondoke.
Tupate ufafanuzi kidogo, tupate ufafanuzi kidogo.
Tuacheni kwanza.
Hebu toa bwana.
Tupate ufafanuzi kidogo bwana. Mashabiki zako wanatamani kusikia labda kitu gani ambacho kilikukumba siku mbili tatu hizi.
Tuanze tuachana na
Mr. Pimbi, neno moja.
Yaani mtu anatoka kwenye matatizo bado unaendelea kumgasigasi jamani eh? Hajapata hata utulivu. Subiri kwanza afike nyumbani akatulie.
Tujue
Mambo mengine yaendelee jamani. Hebu tuondoke.
labda kitu gani ambacho kilipelekea yeye mpaka kukamatwa.
Sio waelewa hata kidogo yani.
Bwana Mr. Pimbi. Kuongea.
tuanze.
Pimbi.
Bana.
Bwana mtazamaji, Mr. Pimbi amekataa kuzungumza kitu gani ambacho labda kilipelekea yeye kukamatwa na polisi. Bila shaka watu wengi waliweza kuona tukio ambalo lilimkuta Mr. Pimbi siku mbili ama tatu zilizopita. Mr. Pimbi alikamatwa na polisi, wengi mliweza kuona, wengi mliweza kutoa pole kuhusu tukio ambalo lilimkuta Mr. Pimbi. Mr. Pimbi alionekana akiwa amepigwa pingu na kuletwa hapa kwenye kituo cha polisi, kituo cha kati. Na leo tukaona sisi kama PTV Tanzania tuweze kufika katika eneo hili la kituo cha polisi. Hiyo ipoje?
Mr. Pimbi anakosa gani? Mr. Pimbi anakosa gani?
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?